Ni siku 36 pekee zimesalia kabla ya Watanzania kwenda kufanya maamuzi ya kupata viongozi watakaoongoza taifa hili kwa miaka 5 ijayo. Kila chama kinaendelea kuwashawishi wananchi, huku vyama viwili pinzani CCM na CHADEMA kwa Tanzania bara vikipishana mikoa ya kaskazini magharibi. Rais John Magufuli baada ya kuwa na ugeni wa Rais wa Burundi huko Kigoma mwishoni mwa juma lililopita, leo ameendelea na kampeni zake mkoani Tabora. Akiwa Urambo, Rais Magufuli amewaomba kura wananchi na kueleza kwa nini CCM liwe chaguo lao.
Mnaambiwa yatatengenezwa majimbo, Tanzania itagawanywa. Ni chama fulani kina sera yake hiyo ya kuigawanya Tanzania katika majimbo ya utawala. Ukishatengeneza majimbo ya utawala katika nchi, huo ndio mwanzo wa mfarakano, kwa sababu kila jimbo litakuwa linajitegemea lenyewe. Likiwa masikini litakuwa masikini wa kutupwa. Nyerere alipokuwa akiomba uhuru wa taifa hili, angeligawa kwenye majimbo, tusingekuwa tuko hapa.
Kwa mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Lissu, ambaye mwishoni mwa juma amefanya kampeni zake Kibondo mkoani Kigoma, uhuru, haki na maendeleo ndiyo msingi utakaobeba uongozi wake na kuwataka wana Kibondo kuchagua mabadiliko.
Nchi hii wananchi wetu hawana uhuru tena. Ndio maana ilani ya uchaguzi mkuu huu ya CHADEMA inazungumzia uhuru, haki na maendeleo ya watu. Nchi hii haina haki tena.
Kwingineko visiwani Zanzibar, Seif Sharif Hamad wa ACT Wazalendo ameendelea na kampeni zake, ambapo mwishoni mwa juma lililopita amerudi Unguja na kufanya kampeni huko Michenzani, huku akiahidi ujenzi wa miundombinu ya kisasa na kupanua bandari ya Zanzibar. Naye mpinzani wake mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Hussein Mwinyi, yeye ameweka kambi huko Nungwi Unguja na kuahidi kushughulikia migogoro ya ardhi na kero ya maji katika maeneo hayo.
Kwa asilimia 72 katika maeneo ya vijiji. Ninaambiwa kwamba migogoro ya ardhi hasa katika maeneo ya uwekezaji, kumekuwa na tatizo la baadhi ya wawekezaji kushirikiana na baadhi ya viongozi kuwapora wananchi ardhi zao bila kuwapatia fidia stahiki.
Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.